Familia ya Kibunguchy. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amemwomboleza aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo kama kiongozi shupavu aliyejali maslahi ya Wakenya. Akizungumza baada ya kufika nyumbani kwake Jirongo eneo la Gigiri, Nairobi, ili kuifariji familia, Atwoli amedokeza kuwa iwapo kuna tashwishi yoyote kuhusiana na kifo chake, basi serikali itafanya uchunguzi kufichua yaliyojiri usiku huu.
For a long time, we have been very close since 1992 when I was a candidate for Butere parliamentary seat on a KANU ticket against the late Joseph Martin Shikuku. He gave us, Cyrus was presiding over YK 92. He did a lot together with the current president, William Samoei Ruto, in the same car. He could come at any time at night to boost me when I'm low and so on. And as a member of the Luhya community from Western, Cyrus was more Luhya than any other Luhya I've ever met. He educated so many people. He touched so many souls in Kenya and more so in Western Kenya. We have lost a great person in our community. We have lost a great person in Kenya. And what we do, as I've come here to condole with the family, is just to try and move closer to the family and see if there is any way, in any manner, that we can do to give Cyrus a home sent-off on 30th of this month.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupa fursa ya kuingia madukani. Nitakuwa narejea na mengi hivi punde.